Mkurugenzi wa mazingira wa kaunti ya Kirinyaga Ezra Nganga na washikadau wengine wa sekta ya mazingira waliongoza shughuli hiyo ya upanzi wa miti ambayo ilipelekea upanzi wa zaidi ya miche 2,000 ya miti ya asili katika kingo za bwawa hilo. Aidha, Ezra aliwataka watu wazingatie upanzi wa miti ili kuhifadhi mazingira.
Siku ya leo tuko hapa kama kaunti ya Kirinyaga tukisherehekea siku ya mazingira, na hii siku tunayo tunapanda miti kwa hii damu ya Thiba. Damu ya Thiba ni ile project kubwa ya Vision 2030 za serikali zimetekelezwa kuaddress maneno ya mazingira.
Naibu kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Mashariki James Wanyoike alisema kuwa wamejitokeza kama kaunti kuadhimisha siku hii ya kuhifadhi mazingira. Aidha, aliwapongeza wote waliojitolea kufanya shughuli hiyo, akisema kuwa ni jukumu la kila mmoja kuhifadhi mazingira.
Tumekuja hapa tupande miti ili tushirikiane na wenzetu wa Kenya wenzetu na dunia mzima kuhakikisha kwamba forest cover inakuwa inaongezeka, inafika ile kiwango ambayo inatarajiwa ya 10%. So lazima tuchunge damu, hatuwezi sema kwa sababu ni damu ya serikali ati tuachilie. Sisi wenyewe hapa kama wananchi lazima tushikane na tuhakikishe kwamba damu imechungwa.
Mshauri wa mradi wa bwawa la Thiba alisema kuwa kuna haja ya kulinda hifadhi ya maji, hivyo haja ya kupanda miti zaidi. Shughuli hiyo ilihudhuriwa na shirika la misitu nchini KFS na lile la wanyama KWS na wananchi wa Kirinyaga.
We also understand the conservation of the reservoir area is very important.
Maana kubwa ya kupanda miti, miti inasaidia kwa mambo mingi, itatengeneza mazingira, itavuta mvua, kutakuwa na mambo ya kureduce climate change and global warming in Kenya.
Benson Choyo, Undugu TV.